Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa video hii, leo nakufundisha jinsi ya kutoa pesa ulizozipata Jamiihuru.com kwa kuwasajili watu au kuandika makala. Ukimsajili mtu kwenye mtandao wa Jamiihuru.com unalipwa shilingi 2000 na ukiandika makala pia unalipwa. Ukiandika habari yoyote unalipwa. Ukimsajili mtu, ukimwambia mtu jisajili Jamiihuru.com unalipwa. Sasa leo nakufundisha jinsi ya kutoa pesa ulizozipata Jamiihuru.com ili uweze kuzitumia. Pesa unaweza ukazivuta kwa M-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa au Airtel Money au bank. Ukiwa nje ya Tanzania unaweza ukazivuta kwa PayPal. Sasa bonyeza picha yako kona ya juu kulia. Mimi nabonyeza hapo. Unashuka sehemu iliyoandikwa settings. Settings hapa. Watu wanatumia Jamiihuru.com na wewe tumia Jamiihuru.com. Ukishashuka settings unaenda earnings. My affiliates ni sehemu ambayo unaweza kupata link yako maalum ya kualikia watu. Hiyo link unakuwa unaishare WhatsApp, Facebook, Twitter. Mtu akibonyeza ile link akijisajili Jamiihuru.com wewe unapata shilingi 2000. Ukisajili watu watano una shilingi 10,000. Ukisajili watu 20 unazidisha mara shilingi 2000 unapata pesa. Ukisajili watu 100,000 unazidisha mara shilingi 2000 unapata pesa zako. Current balance ndipo utaona pesa zako zipo pale za kuandika makala na za kusajili watu. Bonyeza current balance. Hii ni akaunti yangu kwa ajili ya kufundishia tu, haina pesa. Your balance is USD 0.056. Minimum withdrawal request is USD 5. Ukishapata dola 5 ambayo ni sawasawa na shilingi kama 10,000 na kidogo, unaweza ukavuta pesa zako. Kwa hiyo ukisajili watu wa 5 unaweza ukavuta pesa zako. Hapa ndipo unapoweza kuchagua njia ya malipo. Usichague PayPal kama upo ndani ya Tanzania. Kama upo Tanzania, bonyeza huu mshale unaoona hapa, bonyeza huo, tiki hiki kimduara cha hapa chini, bank, M-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa, Airtel Money, tiki hapo. Ukishatiki hapo, kile kiwango cha pesa kinaonekana hapa. Sasa hapa unaweza ukaamua uchukue tu pesa kidogo au utoe zote kuanzia dola 5. Kama umepata dola 100 unataka labda uvute kwanza dola 50, alafu zinazobaki utaendelea kuvuta taratibu, ni wewe. Bank account, andika benki yako, bank account yako hapa, account ya benki au namba ya simu ya kutumiwa pesa. Country au nchi, andika hapa Tanzania. Full name, jina ambalo umesajilia line yako, kama ni ya M-Pesa, jina linalotokea kwenye muamala wa M-Pesa. Swift code, hii ni kwa wale wanaotumia njia ya bank, lakini kama hutumii bank, weka tena namba ya simu ambayo umeiweka hapa juu hapa, utairudia kuiweka hapa. Address au sehemu unayoishi, andika mkoa unaoishi au wilaya unaoishi au mkoa, wilaya na kata, kisha bonyeza withdraw hapa. Kwa hiyo kama pesa zipo hutapata ujumbe please check your details, kwa sababu wewe utakuwa na pesa za kutosha, utakuwa na pesa za kutosha hapa za kuweza kuzivuta hapa. Ukiwa na kiwango kuanzia dola 5 ikisomeka hivi 5 na kuendelea, unaweza ukavuta pesa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa video hii, nimekufundisha jinsi ya kuvuta pesa. Ukishazivuta hapa kutakuwa na payment history yako. Pesa zote ulizozivuta zitaonekana hapa chini kwenye payment history. Status itaonyesha kama hizo pesa zimeshalipwa au bado hazijalipwa. Kama ziko pending, manake mhudumu ataziangalia, akishaziangalia atakulipa, alafu atabonyeza paid, ambayo hapa itaonyesha paid. Kiasi ulicholipwa kitaonyesha kwenye amount hapa. Mpenzi mtazamaji, hii ndio Jamiihuru.com. Unaweza ukatengeneza pesa online kwa kusajili watu. Ukiingia my affiliates hapa, link yako hii hapa, una copy hii link, Una copy hii link kama ilivyo, una share WhatsApp, una share Facebook, una share Twitter kama unavyoona hapo. Unaweza ukashare moja kwa moja hapa kubonyeza WhatsApp au kwa kubonyeza Facebook au kwa kubonyeza Twitter. Unatuma hii link, isambaze sehemu nyingi, isambaze kwenye magrupu mengi, isambaze kwenye blogu yako, isambaze YouTube ili watu waweze kujisajili. Wakijisajili watu 100 tu, chukua 100 zidisha mara 2000, utapata pesa ambazo unatakiwa ulipwe. Kwa hii ndio kazi ya kufanya online. Ukitaka kuandika makala pia unaweza ukaandika ukalipwa. Ukija home hapa unaweza ukaandika makala zako hapa ukalipwa. Asante kwa kutazama video hii, basi tuonane tena hapa hapa Jamiihuru.com.